Yo, habari mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe na kuturn on notifications. Kufuatia tukio la kutekwa nyara kwa tajiri mkubwa wa hapa Tanzania MO Dewji, ni kwamba Mange Kimambi amekuja na theory ambayo inamhusisha mkuu wa mkoa. Kwa kifupi ni kwamba Mange Kimambi aliweza kuandika kwamba kwenye tukio la Mo kutekwa hakukuwa na mzungu hata mmoja. Hii imetoka kwa mashuhuda wa tukio, na pale Colosseum pamejaa CCTV cameras. Hilo tukio lilitakiwa liwe captured kwenye CCTV cameras A to Z. Eti CCTV hazionyeshi vizuri upande walioingilia hao watu. Embu achieni hizo CCTV tuone wenyewe mfyu. The only person responsible na tukio hilo la Mo ni Bashite. Umeona, mpaka sasa hivi Mange Kimambi ameweza kutaja jina la utani. I said what I said. Hii haitokani na hisia ila ni kutokana na kuzungumza na mashahidi wa tukio. Why Bashite anadanganya kuwa watekaji walikuwa wazungu? Lakini Mange Kimambi hakuweza kuweka tu hicho, aliweza kutoa na ushahidi ambao unaonyesha Mheshimiwa Makonda kwamba aliposti na yeye kwamba aliweza kutweet kabisa katika Twitter yake kuonyesha kwamba Mo ameisha kuwa huru. Makonda aliweza kutweet kwamba tumeweza kufanikiwa kuwapata watekaji wa MO Dewji. Mo yuko kwenye hali nzuri, naomba wananchi waendelee na shughuli zao. Alafu akaandika kwamba tulipo ni tukio ni la aina yake, lakini litakuwa ndio la kwanza na la mwisho, kwamba mkuu wa mkoa hapa aliweza kuhakikisha usalama kwa wananchi wake. Lakini Mange Kimambi aliweza kuitolea maelezo hiyo tweet akisema kwamba hakuna chombo cha habari kilichokosea au kumnukuu Bashite vibaya kuhusu habari za Mo kupatikana. Bashite mwenyewe alitweet na akafuta posti. Upuuzi mtupu. Cha pili, why Bashite aitishe mkutano na watu wa mwendokasi saa 12 asubuhi? It's way too early. Alichokuwa anafanya Bashite ni kujipa alibi yeye yenye maelfu ya mashahidi kuwa yeye hakuhusika. I mean, same time Bashite yuko kwenye mkutano wake saa 12 asubuhi, same time Mo anatekwa. It doesn't make sense. Mange Kimambi alimalizia akiandika kwamba mnakumbuka issue ya Lissu ilipotokea, immediately suspicions ilikuwa kwake, sababu the first time alimiss shughuli ya Ikulu ambayo ilikuwa live around the time Lissu anapigwa risasi, then akaonekana Dodoma. This time amehakikisha nchi nzima imeona alikuwa wapi wakati tukio likitokea. Na ndio maana pia anasema tukio limefanywa na wazungu, sababu kama ni wazungu it means yeye na watu wake wa usalama hawahusiki. Naam, usisahau kuacha maoni yako, kusubscribe na kuturn on notifications.